Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela, na leo niko mtaa wa Mchema, Masasi, mkoani Mtwara, huku Maendeleo huku. Na lengo la kuja huku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekuja kukutana na baadhi ya watu tuwaulize challenge mbalimbali za dini. Mtu akijibu swali anapewa zawadi, lakini akikosa kujibu swali anapewa elimu kubwa kabisa baada ya kushindwa kujibu swali lake. Lakini nyuma ya kamera niko na bwana Abdallah, nipo na Sheikh Abdallah Mtamba. Kwa hiyo inshallah twende moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuwauliza maswali. Na swali letu la leo linasema hivi: swala ya maiti ina rakaa ngapi? Inshallah twende tukaulize ndugu zetu. Naam, na nimewakuta ndugu zangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bwana, hii ni Kalela Online TV. Tumekuja kwa ajili ya kuuliza maswali ya chemsha bongo. Yule ambaye atapata atapata zawadi, lakini atakayekosa atapewa elimu. Na kwanza jitambulishe jina lako shekhe wangu, naomba tuanze hapa. Jitambulishe jina lako alafu nitakuuliza swali. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, unaitwa nani?
Nurudini Omar.
Una swali swala tano?
Naam.
Naam. Mtu anapofariki anaswaliwa ile swala ya maiti. Ushawahi kuswali swala ya maiti?
Nishawahi.
Ushawahi? Swala ya maiti ina rakaa ngapi?
Raka mbili.
Ina rakaa mbili.
Ndio.
Bwana amesema swala ya maiti ina rakaa mbili. Ehe, eti shekhe, kweli swala ya maiti ina rakaa mbili?
Hapana.
Swala ya maiti ina rakaa ngapi?
Sala maiti na takbira ina rakaa, ina takbira.
Mashaallah, anatuambia kwamba swala ya maiti ina takbira. Shekhe, umeelewa aliposema?
Ndio,
Swala ya maiti ina rakaa ngapi?
ina takbira.
Ina takbira, ina rakaa.
Ndio.
Swala ya jeneza ina swali rakaa ngapi? Yaani ile swala ya jeneza mtu amefariki, mashekhe wamesimama pale, Allahu Akbar, wanamsuria. Hivi zile zinakuwaga rakaa ngapi wakati wa kuswali swala ya jeneza?
Sita.
Inakuwa rakaa sita. Basi inshallah shekhe hapa ametuambia inakuwa rakaa sita. Sasa hivi swala ya jeneza watu wanapomswalia maiti inakuwa na rakaa ngapi?
Raka moja.
Swala ya jeneza inakuwa na rakaa moja. Vizuri. Shekhe, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Shehe, unaitwa nani shehe?
Naitwa Jione Daku Singanyagwa.
Ndio.
Yeah.
Wewe ni sio Muislamu eh?
Of course mimi ni Mkristo.
Basi sawa, na swali hapa, ni kitu gani ambacho kikijaa au kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa? Yaani kikijaa kisipojaa uzito ni ule ule.
Nadhani ni hewa.
Hewa.
Ndio.
Amesema hewa. Naam, inshallah. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Salum Hassan.
Salumu Hassan. Salumu Hassan bila shaka ni Muislamu eh?
Ndio.
Ushawahi kuhudhuria kwenda kuzika?
Ndio.
Ushawahi kuswali swala ya jeneza?
Ah, sijawahi.
Na ushawahi kuona lakini watu wanaswali swala ya jeneza?
Ndio.
Huwa wanaswali la ngapi?
4.
Wanaswali la nne. Naam, shehe hapa amesema anaswali la nne. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Muntazilu Salum.
Hebu tujibu swali ambalo tumemuuliza huyu bwana, swala ya jeneza inakuwa na raka ngapi?
Laka saba.
Inakuwa na raka saba. Naam, mashaallah. Bwana amesema inakuwa na raka saba. Shehe wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Shafi Mustafa.
Shafi, mashaallah wajina. Swala ya jeneza inakuwa na raka ngapi shehe wangu?
Raka 6 kama sikosei.
Inakuwa na raka sita kama hukosei. Shehe wangu, swala ya jeneza inakuwa na raka ngapi?
Inakuwa na rakaa 5.
Inakuwa na raka tano. Ushawahi kuswali lakini swala ya jeneza?
Wala sijawahi.
Hujawahi, ila unaona watu wanakati wanaswali. Na hapa tumekutana na shekhe hapa. Shehe, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam.
Kwa majina unaitwa nani?
Abdullah bin Mas'ud.
Naam, bana, wapenzi watazamaji wanakutizama pale Abdullah bin Mas'udi. Tuna swali moja shekhe, kwamba mtu akifariki huwa anaswaliwa. Sasa tunataka kujua ile swala ya jeneza ina rakaa ngapi?
Ina rakaa 11.
Anasema swala ya jeneza ina rakaa 11. Naam, tupo katika kijiwe kingine tumekutana na mashekhe hapa. Swali letu ni lile lile, swala ya maiti ina rakaa ngapi au swala ya jeneza ina rakaa ngapi? Shekhe, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani shehe wangu?
Abdullah King.
Wapenzi watazamaji wanataka kupata elimu juu ya jambo hili. Swala ya maiti ina rakaa ngapi?
Rakaa 4.
Swala ya maiti ina rakaa 4. Shekhe, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Shehe, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Omari Eluli.
Naam, mashallah, ni bwana Omari.
Bwana Omari, tuna swali moja tu ambalo tunatakiwa tukuulize. Ukipata tunakupa zawadi, lakini ukikosa tutakupa elimu kubwa sana. Bwana Omari, ushawahi kuhudhuria mazishi?
Mazishi nimeshawahi kuhudhuria.
Na ushawahi kuswalia swala ya maiti?
Mimi sijawahi kuswalia.
Ila ushawahi kuona watu wanaswalia?
Nishawahi kuona watu wanaswalia.
Haya, hii swala ya jeneza inakuwa na rakaa ngapi?
Kwa kweli ukalili wa haraka sina.
Ukalili wa haraka hauna.
Ndio.
Lakini pia kuna mashehe wengine hapa. Shehe, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Shehe, jina nani shehe?
Ndo Ramadhani Kuka.
Mashaallah, Ramadhani, tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani na bwana anaitwa Ramadhani. Kwa hiyo yuko kwa waji na mwenzake. Shehe Ramadhani, swala ya jeneza inakuwa na raka ngapi?
Sijawahi kuhudhuria hiyo.
Kuzulia swala ya jeneza. Ila swala za kawaida unaswali.
Na
Swala ya asubuhi ina raka ngapi?
swala ya asubuhi na raka ngapi?
Ndiyo, swala ya asubuhi ile alfajiri ile inaamsha watu daku, Allahu akbar, Allahu akbar.
Tatu.
Asubuhi ina rakaa tatu.
Tatu. Tatu.
Na leo umeswali rakaa tatu.
Hapana, bado sijasali.
Naam. Basi inshallah. Lakini pia tupo na ndugu yetu mwingine, Sheikh, salamu alaykum.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Bwana, sisi tuna swali. Swala ya asubuhi ina rakaa ngapi?
Mimi hapa nimekuja hapa kwa baba yangu pale nyumba ile pale, lakini hapa nimekuja ni kwa sababu naumwa, nimekuja kwa matatizo, naumwa na ugonjwa wa kuanguka.
Du, pole sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Sema amin.
Amin.
Inshallah. Unaitwa nani jina lako?
Jina langu Ali Hakimu.
Ali Hakim. Sheikh, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Hamza.
Hamza. Hamza, swala ya jeneza ni rakaa ngapi?
Shehe mimi sijui.
Au hujui? Basi inshallah. Tunawapa elimu. Tulisema wakikosa tutawapa elimu. Bwana, swala ya jeneza inakuwa na takbira nne, haina rakaa, kwa sababu swala ya jeneza inaswaliwa bila rukuu wala sujudu. Kwa hiyo inapigwa takbira ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Bwana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri inshallah.